Baba Levo ambaye ni msanii, mchekeshaji, mtangazaji, chawa, lakini pia anamiliki pia media yake, amekuwa ni talk of the town kwa hizi siku mbili tatu, na hususan ni kuhusiana na lile swala la yeye kuweza kujiingiza kwenye siasa na kwenda kuwania ubunge wa Kigoma mjini kupitia tiketi ya chama cha CCM. Na ikumbukwe tu kwamba Baba Levo mara baada ya kutia nia aliweza kupita kwenye kile kinyang'anyiro cha kwanza, lakini awamu hii sasa ya pili ambapo imeenda kuhusisha kura za maoni za wajumbe mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM, bwana Baba Levo ameweza kupigwa chini, na sasa sijui ataendelea kurudi tena kwenda kutangaza huku pamoja na kufanya shughuli zake za muziki, kwa sababu siasa ndo kama hivyo tena imeweza kumpiga kofi kikatili sana. Kwa hiyo wacha tusubiri na tuone Baba Levo atafanya nini, lakini kumbuke tu Baba Levo alikuwa akiungwa mkono sana na watu wengi sana, kiasi kwamba ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitajwa kutishia amani kwa wabunge wengine ambao walikuwa wakiwania nao jimbo la Kigoma mjini. Na mara baada ya Baba Levo kuweza kukatwa ama kuweza kutolewa kutokupita kwenye kura za maoni, kumekuwa na comment nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengine wakiweza kumtengenezea picha yenye mkasi puani Baba Levo, kwa maana kwamba amekatwa pua, huku wakifuatisha na maneno mengi sana ya utani juu yake, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye kidogo anapenda sana utani, sio mtu ambaye amepoa. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wameweza kuposti picha yake hiyo ambayo ameweza kuwekewa mkasi puani ni Juma Lokole ambaye amewahi kufanya kazi wote pale kwenye Wasafi Media. Na Juma Lokole ameweza kuposti picha hiyo huku akiandika kwamba kikubwa umethubutu kaka yangu, umewatikisa sana. Na Baba Levo amekuja kucomment pale chini kwa kuonyesha tu emoji za kucheka, kitu ambacho kimeweza pia kuibua mastori mengi sana ya town hapo. Kwa hiyo Baba Levo bwana ameweza kupigwa chini, na wacha tusubiri na tuone ataendelea na mambo yake ya utangazaji, uimbaji pamoja na shughuli zake nyingine za uchao kwa baba yake Diamond Platnumz. Basi wacha tusubiri na tuone nini ambacho kitaenda kutokea hapo mbele. Hii hapa ni Tupo Media, na kama bado huja subscribe basi fanya hivyo, lakini pia share kwa wingi ili washikaji nao waweze kupata mastori mengi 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 kama haya.